Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Hopeful ni kwamba uko poa sana na unazidi kuifurahia siku yako hii, ikiwa ni siku nyingine tena nzuri kabisa, ukiwa uko poa mwili wa afya na unaendelea kabisa kuifurahia channel yako na unabaki na sisi Bongo. Siku hii ya leo nimekuletea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ambayo hukuwahi kuitegemea kabisa, inayomuhusu mwanadada Zarina the Boss Lady, kile ambacho ameweza kupost kwa mara ya kwanza kabisa katika ukurasa wake wa Instagram na akizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu, nikimaanisha Mungu wake ni mzuri kwa siku zote. Alafu akaweza tu kuuliza unajua nini ambacho yeye anakidhani na anaamini kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu kwake yeye ni mwema na ni mzuri kila siku. Na ukizingatia swala zima ambalo mwanadada Zari the Boss Lady ambalo sasa hivi linaendelea katika maisha yake, tunazungumzia ndoa ambayo anaitarajia hivi karibuni, na kuhusiana na mahojiano ambayo aliweza kufanyiwa mwanadada Zarina the Boss Lady ya kwamba anaonaje sasa hivi juu ya hii ndoa ambayo anaenda kuifunga na King Bayo wake ambaye bado hatujaweza kumjua wala kumtambulisha kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kile ambacho kinadhaniwa na watu wengi sana wanakisubiria ni kuhusiana na hiyo ndoa. Ni ukweli je, mwanadada Zari the Boss Lady amekubali kufunga ndoa? Ingawa naye pia anazidi kuzungumzia zaidi na kufunguka na kudai kwamba anaogopa sana kwa sasa hivi juu ya hii ndoa ambayo anaenda kuianzisha, kwani anaogopa sana masuala ya ndoa na vitu vingine kama vile ameshazoea maisha yake fulani hivi, alafu pia aamini sana wanaume kwa sababu ni waongo. Kama tukiangalia nyuma, tuki throwback time, kipindi ambacho alikuwa na mwanakaka Diamondplatnum akaweza kumwahidi mengi sana kwamba wataweza kufunga ndoa, atamuoa. Mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo, ambapo mwanakaka yule hakuweza kutimiza lile, ilibaki tu kuwa kama historia, alafu pia kuwa kama kiki. Lakini cha muhimu sana ambacho mwanadada Zarina the Boss Lady kilichomsukuma na kumfanya posti hiyo posti ambayo ameweza kuiposti kwa mara ya kwanza kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, akiuliza tu guess what, yani unahisi nini hapo, yani gesi ambacho anataka kukisema, alafu akaweza kufunguka na kusema tu kwamba Mungu wake ni mkubwa alafu ni mzuri, my God is good, my God is big, kitu kama hicho ambacho anakifurahia sana. Alafu akasema yani ndo siku ya leo ambapo mood alionayo ndo hiyo hapo ya kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho anazidi kumtendea, kwa sababu hakuamini kama atakuja kufanikiwa na kumpata mtu ambaye anaweza akampenda kiasi hicho na kumwamini kabisa na kuamua kabisa kufunga pingu na maisha naye, ingawa ndoa yao haitokuwa ya kanisani wala msikitini wala wapi, wataenda kuandikishana tu na wala kutakuwa hakuna cha kuvaa shela wala nini. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwa namna moja ama nyingine ya kwamba ndoa yake itaenda kuwa ndoa fulani hivi ambayo itakuwa ni amazing sana, itatisha kinoma noma, ndoa ambayo itakuwa simple tu and clear, ambayo itaweza kufanyika kwa kuandikishana tu, wataandikishana pale maandishi yao, kila mtu ataweka sahihi yake, alafu pia itakuwa ni ndoa ya mkataba, tukimaanisha kwamba kwa watakavyo saini vile itakuwa kama ni milele ama ni kwa miaka, basi itakuwa hivyo yani, kwa sababu tunavyomfahamu Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye anaweza kuilelea familia hata kama hatakuwa na mwenza wake pembeni, lakini ana uwezo huo wa kufanya hivyo, kwa sababu tumeona amekaa miaka mingi sana bila kuwa na mwenza pembeni yake, na ameweza kuwalelea watoto wake vizuri sana, akiaminia kuwa watoto wake wanapata vile ambavyo wanavihitaji wao. Kwa hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa so surprised kulingana na ile ambalo mwanadada Zarina the Boss Lady ameamua kulifanya. Na kama tunavyofahamu, aliahidi kabisa ya kwamba siku ambayo itakuwa ni Mandela Day ambayo tunazungumzia siku ya jana, ataweza kufanya kitu ambacho kitakuwa cha kipekee sana na cha kitofauti, na akahakikisha kabisa ya kwamba ameweza kukifanya katika ile kumbukumbu, kwa sababu na yeye aliamua alivyotangaza tu mwanakaka Diamondplatnum kwamba ataweka historia katika nchi ya Tanzania, basi na yeye mwanadada yule akasema na yeye ikifika siku ambayo itakuwa ni Mandela Day ataweza pia na yeye kufanya surprise ambayo itakuwa inashangaza wengi, lakini kulingana na kile ambacho yeye anakiamini na kifanya basi atakitimiza. Ndio haya ambayo mwanadada huyo ambaye ameweza kuyafanya zaidi, ya kwamba si kila kitu ambacho unakuwa umekidhamiria basi kinaweza kutimia. Na kama tunavyofahamu, watu wengi sana wamekuwa wakitazamia kwamba unakuwa na mwenza wako na mnakuwa mnaidiana vitu vingi sana katika moja, mbili na tatu, ya kwamba mwisho wa siku mnaweza mkafunga pingu za maisha, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Hata mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuamini hivyo alivyokuwa na mwanakaka Diamondplatnum kwa ajili ya vile ambavyo yeye alimtendea, lakini ikawa ndivyo sivyo. Mwanakaka yule akaweza kumwangusha sana na akaweza tu kumwacha akaenda na kumkosea pia. Na kwa mwanadada tunamzungumzia mwanadada ambaye sasa hivi ndiye mpenzi wa mwanakaka Diamondplatnum, tukimzungumzia Tanasha Donna, ambaye pia naye aliweza kuahidiwa vile vile juu ya ndoa yake na mwanakaka Diamondplatnum, lakini mpaka sasa hivi bado haijatimia, na watu wakategemea mengi sana ile siku ambayo ilikuwa ya The Great Gatsby Y707 ya kwamba ataweza basi kumvalisha mwanadada yule pete ama kutangaza hata siku ya ndoa, lakini haikuwa hivyo, ikawa vitu vingine kabisa. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kufanya na akafanikiwa kabisa, ingawa anaogopa sana, amekiri kabisa alipokuwa anafanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari, akakiri kabisa kwamba anaogopa sasa hivi kuingia kwenye ndoa, ni kitu ambacho kinamwogopesha sana, lakini anaamini kwa vyote, kwa sababu anamwamini Mwenyezi Mungu yataweza tu kuwa poa na ataingia kwenye ndoa. Kama tunavyoona kiuhalisia tu kwamba siku zote unaambiwa mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo Zari ameweza kuvumilia na sasa hivi anakula mbivu zake wala sio mbichi, kwa sababu anaenda kumpata mtu ambaye alikuwa anamtarajia na kile ambacho alikuwa anakipenda na kukitamani kwa siku nyingi, basi anaweza kukipata tena. Kuachilia mbali ambapo aliweza kuwa na mpenzi wake, tunamzungumzia marehemu ambaye aliwahi kuwa mume wake, akaweza kumwachia wale watoto watatu, alafu pia akawa na watoto wengine wawili wa mwanakaka Diamondplatnum, na sasa hivi anaenda tena kufunga ndoa ambayo itakuwa ni ya kuandikishana, ambapo hawatoenda kanisani wala msikitini wala wapi, bali wataenda kuandikishana tu kwa maandishi na itakuwa ndoa yao tayari imekuwa. Na kama tunavyoona ameweza kuvalishwa pete ambayo ni ya thamani sana, pete ambayo kila mtu ameitamani, kila mtu anatarajia tena yeye angevalishwa na King Bae wake kama alivyofanywa hivyo mwanadada huyo, lakini bahati imeweza tu kudondokea kwake na akaweza kuvalishwa kama hivyo yani. Alafu sio mjini wanakuambia tu siku zote ukipenda unagharamia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mtu ambaye Zari the Boss Lady amempata basi anampenda kiukweli na ndo maana anagharamia eh. That's why inakuwa hivyo yani. Alafu anaweza kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambapo anamthamini mwanadada yule. Katika story kubwa sana ndo hiyo hapo. Na kinachozidi kushangaza zaidi ni juu tu ya lile swala ambalo mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kulizungumzia alivyoweza kufanyiwa mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari ya kwamba yeye kwa sasa hivi anaogopa ndoa sana na hajui itakuwaje, anaiogopa sana. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini mwanadada Zari the Boss Lady anaweza kuogopa ndoa na wakati ameshawahi kuwa katika ndoa, anajua maisha ya ndoa kwa sababu aliwahi kuishi na aliyekuwa mume wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, na wakakaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana hadi wakaweza kupata wale watoto watatu kabla hawajaweza kuachana. Tunavyofahamu mwanadada Zarina the Boss Lady aliweza kuachana na mume wake kabla hata hajafariki na kwenda kuanzisha mahusiano na mwanakaka Diamondplatnum. Sielewi nini hasa kinamuogopesha mwanadada huyo ya kwamba eti anaogopa kuwa kwenye mahusiano kwa sababu anaiogopa ndoa. Hatuelewi nini tatizo, na wakati tayari ameshaishi na mwanaume wa kwanza na ameshaishi pia na Diamondplatnum. Kinachomfanya aogope ndoa ni nini? Kwani ndani ya ndoa kuna nini? Na basi kama anaiogopa ndoa kwa hicho ambacho yeye anadhani anakiogopa, hasa tunashindwa kuelewa ilikuwaje mara ya kwanza akaweza kukaa kwenye ndoa hadi wakati huu inampelekea yeye kuogopa kuishi kwenye ndoa, na wakati mara ya kwanza alikuwa na uwezo huo, alikaa kwenye ndoa na mwanaume wake hadi akaweza kuwapata watoto watatu na akadumu, akawa na furaha na mwanaume wake akaweza kumwamini na kumkabidhisha vitu vyote hivyo ambavyo aliweza kumwachia, tukizungumzia biashara na baadhi ya vitu vingine ambavyo alikuwa anamiliki yeye na mume wake ambaye kwa sasa ni marehemu. Nini sasa haswa kinachompelekea mwanadada huyo Zari the Boss Lady kushindwa na kukiri kabisa kwamba anaiogopa ndoa? Na kama tunavyofahamu juu ya sakata hili ambalo sasa hivi linaendelea kwamba yeye ndoa yake itakuwa inahusu ndoa ya mkataba, ikimaanisha kwamba haitakuwa ni ndoa ya kwenda kanisani nini nderemo na vifijo wala msikitini, hapana, bali itakuwa ni ndoa fulani hivi ambayo itakuwa ni kimaandishi tu ya mikataba. Kama tunavyofahamu, wanaopenda sana kuitumia hiyo ndoa ni watu weupe ambao huwa wanapenda sana kuolewa kwa mikataba, watu wa bara la Ulaya huko tukizungumzia watu weupe wanapenda sana kuolewa kwa mikataba kwa kuwa wao wanazingatia vile ambavyo wanaamini juu ya ndoa ya kwamba si lazima uishi na mtu miaka yote, kwa sababu mnaweza mkashindana kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwanadada yeye Zarina the Boss Lady hajatoa hasa kitu kinachomsababishia iwe hivyo, lakini cha muhimu sana ambacho ameweza yeye kukielezea ni kwamba anaogopa sana ndoa, yani ajui itakuwaje, anaogopa kiukweli, haelewi itakuwaje, ila cha muhimu sana yeye anaogopa hiyo ndoa ambayo ataenda kuifunga hivi karibuni. Hiyo ndio story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana drop comment yako wewe kuhusiana na ile ambalo mwanadada Zari the Boss Lady sasa hivi linaendelea na ambacho aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa, akaweza kuposti nyimbo bwana. Alafu nyimbo ile kama tunavyoifahamu inazungumzia kabisa kwamba kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakisema ndio, hakuna wakisema hapana. Alafu naye akasema kabisa ya kwamba Mungu wake ni mkuu kwa yale yote ambayo anazidi kumtendea, nikimaanisha kwamba aamini ile ambalo limeenda kutokea na pia anashukuru sana kwa ile ambalo limetokea. Ndicho kitu ambacho mwanadada huyu anakifurahia kwa sasa hivi. Drop comment yako, mshauri kitu chochote mwanadada huyu kulingana na hiki ambacho amekizungumzia kwa sasa juu ya ndoa ambayo anaitarajia kuifunga na kuanzisha maisha mapya yeye pamoja.
Na King Bae wake, tukionyeshwa ile pete ambayo ni ya Diamond, pete ambayo ni ya gharama fulani hivi, ni ghali kiukweli, ambayo mwanadada huyo aliweza kuonyesha kabisa kwamba hataki masiara sasa hivi, mambo ni moto tu, anaendelea kukinukisha kinoma noma sasa hivi, akiamini kabisa ya kwamba wote wale ambao walihisi ya kwamba hatoweza kutimiza yale ambayo ameahidi, basi ametimiza kwa namna moja ama nyingine. Alafu pia akizidi kufurahia upendo ambao King Bae wake anazidi kuonyesha kwa watoto wake, akiwajali kama watoto wake wa kuwazaa. Ndio story kwa sasa hivi inayomake headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana wewe ni kustay tu na Bongo kwa sababu yes where you get good story, unapata story nzuri, story moto moto ambazo zinabamba kinoma noma. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na chao.